Yanga NAMUNGO litakufa jitu kwa Mkapa. Na asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa. Wakati huu ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho leo siku ya Jumamosi kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya NAMUNGO katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nikukumbushe tu ya kwamba leo Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga watakuwa wenyeji wa NAMUNGO katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya jioni katika uwanja wa Mkapa kama ambavyo nimekwisha kukuhabarisha, ambapo huu ni mchezo wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baina ya hizi timu. Kumbuka katika mchezo wa kwanza uliopigwa katika uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa Lindi, Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi mororo kabisa wa mabao 2-0. Mabao yake Tuisila Kisinda kama unakumbuka vizuri, ambaye aliweka bao kali kabisa, lakini pia Yannick Bangala naye akiwa ameifungia Yanga katika mchezo huo. Leo ni mchezo mwingine katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao utawakutanisha Yanga wakiwa ni vinara wa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakiwa tayari wamekwisha kuweka ama wakiwa wamekwisha kukusanya alama 56 kibindoni, huku wenzao ama wapinzani wao Simba wakiwa tayari wamekusanya alama 53, ambao jana siku ya Ijumaa usiku walifanikiwa kuigalagaza vilivyo Singida Big Stars kwa kuibamiza mabao 3-1. Sasa nikutajia kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajia kuanza katika mchezo wa leo. Nambari 1, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, Djigui Diarra anatarajiwa kurejea uwanjani baada ya kukosa mchezo uliopita wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation dhidi ya Rhino ambao alicheza Metacha Mnata. Nambari 2 Juma Shaban, nambari 3 Jose Lomalisa, na 5 Mamadu Doumbia, lakini pia atakuwapo Dickson Job. Nambari 6 atakuja kucheza Khalid Aucho ambaye anarejea kutoka katika majeraha, lakini nambari 7 Bernard Morrison ambaye hivi karibuni alikuwa amekwisha kuruhusiwa kujiunga na wenzake kambini, anatarajiwa kuwa katika eneo hilo. Nambari 8 anatarajiwa kucheza Yannick Bangala ambaye tangu kuondoka kwa Faisal Salum na mabadiliko ya mfumo ndani ya klabu ya soka ya Yanga ameshuhudia akirejea juu baada ya kucheza kwa muda mrefu katika nafasi ya ulinzi, lakini ujio wa Mamadu Doumbia pia ukiwa ni miongoni mwa sababu. Lakini nambari 9 ni Fiston Kalala Mayele, 10 Aziz Ki Stefan Messi wa Afrika. Nambari 11 anatarajiwa kuanza Tuisila Kisinda. Hiyo ndio hesabu ya wachezaji 11 ambao wanatarajiwa kuanza katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga siku hii ya leo. Endelea kuwa sehemu ya familia hii kwa kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea hapa hapa. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, utakuwa moja kwa moja sehemu ya familia hii. Bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya, lakini share na kulike contents mbalimbali.